Leo nasema hatima iliyoshikiliwa, iliyoshikiliwa au imani katika hatima, kwa sababu kila mmoja wetu anapanga hatima yake, hatima yake, hatima yake. Mimi nataka niwaambie, Bwana Yesu asifiwe kanisa. Amen. Sisi nguvu yetu iko katika imani. Imani. Sisi nguvu yetu ni imani. Tuko hapa kwa sababu tumemwamini Mungu. Tumemwamini Mungu. Na imani ni nini? Katika kitabu cha Waebrania mlango wa 11 mstari wa kwanza anasema basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni uwazi, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Stop. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Lakini tunayo imani yetu. Niangalie, nifuatilie. Lakini sisi kanisa tunayo imani yetu, na imani yetu inajengwa kwa neno la Mungu. Ukiangalia Warumi mlango wa 10:17, kwa sababu katika Waebrania anasema imani ni hakika, ni hakika, ni pasipo shaka katika mambo tunayoyangojea, ni uwazi wa mambo yajayo. Katika Rumi mlango wa 10 mstari wa 17, mlango wa 10, Rumi mlango wa 10 mstari wa 17 anasema basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Hiyo ndio imani yetu. Hiyo ndio imani yetu. Imani yetu ni tofauti na imani yao. Wao kuna wanachoamini. Hata katika kuamini hatulingani, maana kuna wanaoamini wafu. Wanaamini hata wale ambao wamekufa wanawaita wawasaidie. Wanaamini juu ya watu waliotangulia au waasisi wa imani yao ambao hawapo katika uso wa dunia wala hawajaenda mbinguni, wamezikwa katika udongo, wana imani yao. Hiyo sio imani yetu, hiyo sio imani yetu. Imani yetu ni hii. Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia ni kutokana na neno la Kristo. Sema amina. Hiyo ndio imani yangu na yako. Na nguvu ya imani ina mvutano mkali mkali, maana imani ina upinzani. Imani ni mkono wa kuchukua kitu chochote ulichomwomba Mungu. Imani ni mkono wa kuchukua kitu chochote ulichomwomba Mungu. Maana Biblia inasema anayemwendea Mungu lazima aamini ya kwamba Mungu yupo, naye anatoa thawabu ya wale wanaomwita. Amen. Amen. Katika kitabu cha Mathayo mlango wa 8, Mathayo mlango wa 8 na mstari wa 5, mlango wa 8 mstari wa 5 anasema, hata alipoingia Kapernaumu, akida mmoja alimjia Akamsihi akisema, Bwana, mtumishi wangu amelala nyumbani, mgonjwa wa kupooza, anaumwa sana. Yesu akamwambia, nitakuja nimponye. Yule akida akamjibu akisema, Bwana, mimi sistahili uingie chini ya dari yangu, lakini sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Kwa maana mimi ni mtu niliyewekewa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu. Nikimwambia huyu nenda, huenda, na huyu njoo, huja, na mtumwa wangu fanya hivi, hufanya. Yesu aliposikia hayo alistaajabu, akawaambia wale waliomfuata, amin nawaambia, sijaona imani kubwa namna hii kwa yeyote katika Israeli. Amen. Bwana asifiwe sana. Anasema kulikuwa na akida. Akida ni kiongozi wa kijeshi wa Kirumi ambaye chini yake anatawala askari 100. Alikuwa na mtumishi nyumbani kwake yule akida. Yule akida akamfuata Yesu, amekutana naye. Nikudokeze neno moja. Nikudokeze neno moja. Hata siku zile Yesu alipokuwako katika mwili, sio wote wanaomwamini kwa 100%. Hata wengine ingawa walimwona akifanya miujiza waliendelea kuwa na mashaka. Hata siku zile binadamu hashindi mashaka, na mashaka ni kizuizi cha kupokea ulichokiomba. Umeona hiyo? Sasa wale wa jamaa, yule jamaa akida yule akatuma watu kwa Yesu akamwambia, mtumwa wangu anaumwa sana, anaumwa sana, naomba uponye. Lakini alipokutana na Yesu anamwambia hivi, Bwana mkubwa, wewe ni mtu mkubwa mno, yaani hustahili kuingia chini ya dari yangu, ingawa mimi ni mtu mwenye cheo, niko chini ya mamlaka, nikiambiwa nenda naenda, rudi na rudi, na mimi chini yangu nina askari 100, nikimtuma huyu anaenda, rudi anarudi. Lakini wewe ni mkubwa sana, ukinena neno moja, neno lako lina nguvu sana kiasi kwamba ukinena mgonjwa wangu atapona. Yesu akasema hivi, sijawahi kuona imani kubwa kubwa namna hii katika Israeli. Imani ni ya muhimu kanisa. Najua ya kwamba tunaishi katika mwili na tunatembea na Mungu kwa namna hii ya imani, namna ambayo wakati mwingine tunasahau kama tuliyemwomba amekwisha kusikia naye atafanya. Tunafuatwa na mashaka. Mashaka ni nguvu inayoharibu kupokea. Mashaka ni kizuizi cha kile ulichoomba kwa muda mrefu. Watu wameomba mpaka wameweka nadhiri. Ni kwa sababu wanangoja, ni kwa sababu wanangoja, ni kwa sababu wanangoja. Na kungoja ndiyo kipimo sahihi ili Bwana akupende. Unangoja kwa kuwa unaamini saa ya Bwana na siku ya Bwana itatimizwa kwako. Ni imani cha kushikilia, na adui anachukia msimamo wako wa imani. Adui hapendi, adui hataki, kwa sababu anajua uking'ang'ana na imani siku moja utapokea, na ukipokea utatoa ushuhuda wa uwezo wa Bwana hata kwa wale ambao hata kwa yale ambayo umeomba. Katika mlango wa 8 mstari wa 27, 23 anasema, 23 mlango huu wa Mathayo anasema hivi, 23 hadi 27, akapanda chomboni, wanafunzi wake wakamfuata. Kukawa na msukosuko mkuu baharini, hata chombo kikafunikizwa na mawimbi, naye alikuwa amelala usingizi. Wanafunzi wake wakamwendea wakamwambia, wakamwamsha akisema, Bwana, tuokoe, tunaangamia.
Kawaambia, mbona mmekuwa oga enyi wa imani haba? Mara akaondoka akazikemea pepo na bahari, kukawa shwari kuu. Wale watu wakamaka wakisema, mtu huyu ni namna gani hata pepo na bahari zinamtii? Sasa katika safari, baada ya pale wakawa na safari tena, anaenda pamoja na wanafunzi wake, wanasafiri, wako kwenye chombo katika maji, na kukatokea upepo. Ukisikia dhoruba, maana yake ni upepo uliovuma, unatikisa vyombo vyote vya majini, mithali ya kuzama. Wakapaza sauti kwa hofu ya mauti, wakaona watazama. Ni lini uliona unazama? Maana hata wengi wetu tunapitia hali ya kuzama. Wakati tunadhani tunazama, tunapiga kelele, tunaita mama zetu. Hii ni ajabu yako wewe. Mara nyingine ukikutana na mawimbi utasema, mama yangu, mama yangu, mama we. Hiyo ndiyo ajabu yako na ajabu ya rafiki zako, hata kiasi cha kuona unazama. Basi afadhali hawa waliojaa mashaka na wanaoona wanazama, wakamwendea Yesu, wakamwamsha, wakamwambia, amka, tunaangamia. Yesu akaamka akasema, mbona ninyi mna imani dhaifu? Mbona ninyi waoga? Alafu nitakwenda na ninyi kila mahali. Akakemea ile bahari. Maandiko yanasema pepo na bahari zikatulia, wakamaka, wakashangaa, wakasema, huyu ni nani? Huyu ni nani hata pepo na bahari zinatii? Je, wajua ya kwamba siku moja bahari itanyamaza mbele yako? Sauti yako haijatoka yenye mamlaka ya imani, hata mawimbi yaendelee. Yapige uchumi wako, yapige ndoa yako, yapige afya yako, yapige kazi yako. Kila eneo ambalo pana mawimbi, inatakiwa neno la imani na kukemea, na dunia ikashangaa ya kwamba dada huyu, ya kwamba ndugu huyu, ya kwamba kijana huyu, ingawa ni kijana mdogo, ingawa ni mwanamke mdogo, lakini ni mwanamke wa imani, lakini ni kijana wa imani, lakini ni baba wa imani. Maana ni huyu aliyekemea bahari yake, aliyekemea mawimbi yake. Je, mawimbi yako ni makubwa kiasi gani? Bahari yako imetuna kiasi gani? Na ina kina kiasi gani? Je, unahisi kuzama? Angalia, Yesu ni mwema. Angalia, Yesu yu karibu nawe. Angalia, Yesu ni Mwokozi. Angalia, Yesu anataka imani. Inua imani yako, inua imani yako, maana mawimbi yatanyamaza, maana tufani itanyamaza. Inua imani yako, usiogope. Hebu tuone Mathayo mlango wa 9, mlango wa 9 mstari wa 2 anasema, natazama wakamletea mtu mwenye kupooza amelala kitandani, naye Yesu alipoiona imani yao alimwambia yule mwenye kupooza, jipe moyo mkuu mwanangu, umesamehewa dhambi. Umesamehewa dhambi. Mstari wa 27 hadi 31, 27 hadi 31, 27 hadi 31 anasema Yesu alipokuwa akipita katika, hebu ngoja nizungumze kidogo hili. Hawa huyo mtu aliyepooza sasa, unajua kupooza ni kulemaa pande moja. Sasa ndugu zake wana imani na Yesu. Na sasa hapo unajua kuna wakati wa kutegemea imani yako. Kuna wakati mgonjwa ategemea imani yake, anakutegemea mhudumu. Hapa ni kazi ya wahudumu, ndio wenye maamuzi. Wahudumu wakambeba. Kuna siku nyingine unaona rafiki yako, sio usitegemee imani yake tu, wewe simama kwenye niaba yake pale ambapo imani Yake haina nguvu tena, pale ambapo ndani yake hofu imetawala, pale ambapo yeye hawezi kuchangia chochote, imani yako itamuinua. Wakambeba, wakampeleka, wakaenda. Walipoenda, amen, walipoenda wakampelekea kwa Yesu. Yesu alipoona wamemleta yule mwenye kupooza, akaona imani yao imewasaidia. Wale waliomleta, Yesu akamwambia, mwanangu, umesamehewa dhambi. Yule aliyepooza akachangamka, vifundo vya mwili wake, upande wake uliopooza ukapata nguvu, uzima ukarudi kwenye mishipa, akili yake ikakaa sawa, miguu yake ikakaa sawa. Maana watu walimpeleka kwenye imani, walimpeleka kwenye imani, wakamfikisha kwa Yesu. Je, imani yako haiwezi kufikisha kwa Yesu? Je, huwezi kusimama kwa ajili ya jirani yako, kwa ajili ya watu wa nyumbani mwako, kwa ajili ya ndugu yako na rafiki yako? Imani yako ni ya muhimu. Imani yako ni ya muhimu, na imani ni kila kitu kwa watu wa Mungu waliookoka. Mkipoteza imani, adui atawanyanyasa sana. Shetani atawanyanyasa mkipoteza imani. Atakuja atasema na ninyi kwa lugha zake, na kwa lugha zake ile mtaogopa, maana atawachezea, atawachezea, atawachezea kabisa kabisa, na ndio tabia yake ya kuwachezea watu. Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Lakini sisi hatumo miongoni mwa hao sitao na kupotea, bali tumo miongoni mwa hao walio na imani ya kutuokoa roho zetu. Nataka niwaambie kitu. Usiposhinda kitu hiki, mashaka. Maana adui wa imani ni mashaka. Imani inashambuliwa na mashaka. Pale unapoomba, hata umefunga, hata ukaweka nadhiri, hata umeomba, hata umeomba, hata umeomba, hata umeshinda na njaa, unakuwa kama mwenda wazimu. Kishamaliza kuomba, shetani anakuja kwa sauti ya upole, analeta neno la mashaka, anakuambia hii ya kwako ni ngumu sana hii. Anakuambia ukisema, ukijikumbusha kwa yale mengine Bwana aliyofanya mahali fulani na mahali fulani na mahali fulani, adui anakuja anasema ni kweli, hii ngumu sana hii, hii haiwezekani. Unaona jinsi anavyokufuatilia, kwa sababu asipokuharibia kwa mashaka, basi wewe una nguvu ya ajabu. Yesu akasema, mkiwa na imani mfano wa mbegu ya haradali, ninyi mnaamuru mlima wa aina yoyote wa majaribu, mtawaambia mlima ng'ooka, nao utang'ooka. Sio tu kung'ooka, tena unatupwa baharini. Imani ni kitu cha ajabu sana. Unajua, ukiamini unaweza ukajitosa, na lazima umwone Mungu kwa kuwa anaheshimu wenye imani. Mungu alipomuita Ibrahimu, Mungu alimuita Ibrahimu akamwambia kwenye sura ya mlango wa 12, mlango wa 12 wa kitabu cha Mwanzo, akamwambia Ibrahimu, ondoka hapa. Mungu akamwambia Ibrahimu, hapa hapana, na mimi nataka nipate taifa lenye nguvu litakalosimama jina langu, ambalo kwao nitaweka jina langu, ambalo kwao nitasema, ambalo kwao nitaokoa ulimwengu, ambao kwao nitakuwa natenda naishi na wanadamu. Taifa muhimu, taifa ambalo kwao nitaishi na wanadamu, kwao nitakuwa nasema na dunia. Ibrahimu, ni uzao wako, ni uzao wako. Sasa hiyo ni dunia baada ya Nuhu. Ibrahimu akamsikia Bwana akamwambia toka, akatoka akasafiri. Nilifundisha mara nyingi kuhusu hili. Ibrahimu sio machinga. Useme asubuhi kesho Ibrahimu anachukua maboro, anachukua na begi, anachukua na mzigo wake, anapanda gari. Ibrahimu ana watumishi 300. Ni kama mwekezaji, ni mtu mwenye nguvu. Sikiliza, ukisikia Mungu anasema kitu na wewe, wewe una thamani kubwa. Kwako kuna kitu Mungu ameona. Mungu haiti watu ambao hawajielewi. Mungu haongei kwa sababu Mungu anataka watu wenye imani na sio watu ambao hawako tayari kujikana. Mungu hawaiti watu hohe hahe. Mungu anaita watu wenye misimamo, watu wenye misingi, watu ambao wameamua, watu ambao wana maamuzi, watu ambao hata dunia ikiyumba watabaki, watu ambao hata ulimwengu ukichanganyikiwa wenyewe wameshikilia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Basi Ibrahimu akatoka na utajiri wake wote, akaenda nchi ya Kanaani. Akaenda nchi ya Kanaani. Mungu anamwangalia Ibrahimu siku baada ya siku. Ibrahimu kila alipofika mahali alijenga madhabahu kwa ibada, kwa sababu imani yake ni katika Mungu, na juu ya madhabahu aliweka sadaka, kwa kuwa aliamini ya kwamba ninaongea na Mungu na mahali penye ibada sadaka lazima iwemo. Ibrahimu alishikilia hilo, Ibrahimu aliheshimu hilo. Kila alipofika madhabahu, sadaka, madhabahu, sadaka, madhabahu, sadaka. Mungu akaona ametembea naye, hana mtoto. Mpaka Sara akachanganyikiwa. Walikuwa na mfanyakazi, kuna wakati walikwenda Misri kwa sababu ya mifugo. Walipokuwa wametoka Misri, wamebeba msichana mmoja jina lake Hajiri kama mfanyakazi wa ndani, wamemwajiri pale nyumbani. Mama akaona siku zimeenda, mama akakoma katika siku za wanawake, mama akaanza kuchanganyikiwa. Imani ya mama ikaingia maji, imani ya mama ikayeyuka, imani ya Sara ikafa. Ibrahimu akabaki na imani, Sara akabaki bila imani. Nyosha mkono namna hii. Imani lazima ung'ang'ane nayo. Imani sio kitu ya siku moja. Imani ni kitu ya kuendelea nayo. Hata katika moto uitunze imani, hata katika maji uitunze imani. Imani ni haki ya watakatifu. Ibrahimu akabaki na imani. Sara imani imeenda. Sara akamwambia Ibrahimu, mimi naona hapa hamna, hapa hamna. Ibrahimu anamwambia yeye, anamwambia yeye hamna. Ibrahimu anamwangalia kwa nini, anasema hamna. Mama amefuta, ameandika dash. Ibrahimu anaandika tiki. Kwa imani tunapiga tiki. Wakati adui anatuambia tuweke dash, tunasema hapana, hapa tunaweka tiki, maana ni yeye yule wa jana na leo na hata milele. Hajawahi kushindwa, hajawahi kuchoka, hajawahi kulemewa. Haleluya! Basi Ibrahimu akamsikiliza, unatakaje? Akamwambia, mchukue huyu mfanyakazi wetu, utamchukua kule kwako, akizaa mtoto tumepata uzao. Mungu hana care of. Mungu anabaki akiwa Mungu. Mungu hana mbadala. Yeye ni Mungu usiku, yeye ni Mungu mchana, yeye ni Mungu jioni, yeye ni Mungu katika vita, yeye ni Mungu katika mwisho na kama ilivyo mwanzo. Yeye aliyeona mwisho mwema kwako kabla ya mwanzo atasimama na wewe. Hata sasa Bwana atasimama na wewe, maana aliona mwisho mwema kabla ya mwanzo wako. Mbona uogope wakati Bwana ameona mwisho mwema kwako kabla ya mwanzo wako? Mbona utie shaka? Mbona ushindwe kutembea na Bwana wakati wewe ni wa thamani machoni pake, wakati amekuita kwa jina lako, kwenye kiganja cha mkono wake ameandika jina lako, amekupatia jina, na wewe ni mheshimiwa mbele za Bwana. Pigia Bwana makofi na vigelegele. Ibrahimu akamchukua yule binti, akawa na yule binti kama bi mdogo hivi. Yule binti akawambia, akachukua mimba, kamrudisha. Umekuwa na migogoro, sitaki kuingia sana ndani. Wakati yule kijana amekwenda na umri mzuri hivi kama kijana mdogo, Mungu anataka kufanya agano na Ibrahimu. Mungu anataka kufanya agano na Ibrahimu. Nisikilize, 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 nisikilize. Imani ni kitu cha kujengwa, sio mchezo. Anamwambia Ibrahimu, nataka kufanya agano na wewe. Ishmaeli yuko pale, ni kijana mdogo, sina kumbukumbu ni miaka mingapi, nikirudi nitapata. Lakini akamwambia Ibrahimu, nataka utairiwe, utairiwe, uende jando, utairiwe wewe na watumishi wako wote na watu wa nyumbani mwako, nafanya agano na wewe. Ibrahimu alikuwa na miaka 99 wakati anafanya tohara.
Ni kitu kinavunja moyo. Maana sasa unapomtahiri mtu wa miaka 99 akifia hapo, na huo sio umri tena wa kuongea, lakini wakati unadhani nitafia pale, imani inataka kutoweka. Ibrahimu alishikamana na imani, hata ingawa alitahiriwa akiwa na miaka 99. Ibrahimu alijua kwamba yeye aliyeniagiza ndiye anayeweza. Ibrahimu akatahiriwa. Baada ya tohara, agano ikafungwa ya kuzaliwa kwa Isaka kwa yule mwanamke aliyejihesabu kama amekufa. Biblia inasema yeye aliye kama mfu, kwake wakazaliwa wana wengi. Maana Sara alihesabiwa kama amekufa, Sara akamzaa Isaka. Isaka anazaliwa katika agano. Isaka anazaliwa katika agano. Mungu hapotezi, hapotei. Mimi na tunaweza tukapotea tukasema hivi tutatoka wapi? Hivi sasa ndio tuko wapi? Mungu hana hiyo. Mungu hana hiyo. Mungu hana hiyo. Isaka akazaliwa, Isaka akazaa Yakobo na Esau. Tunashikamana na Yakobo, maana Mungu anatembea na Yakobo. Yakobo akazaa wale 12 wakazaliana, nafsi 70 zikashuka Misri. Leo tunaongea taifa la Israeli wametoka Misri baada ya miaka 430. Taifa hilo leo limetuachia kitabu hiki kinachoitwa Biblia. Mungu kama alivyomwambia Ibrahim, natafuta mtu wa kusema na kupitia kwake niseme na dunia. Kama Ibrahim alivyotii, kama Ibrahim alivyotoka, kama Ibrahim alivyoenda Kanaani, kama Ibrahim alivyohama na mifugo, kama Ibrahim alivyojenga madhabahu. Imani ya Ibrahimu, Mungu alifanya agano, akamwambia wakati anamtoa Isaka, amemjaribu na Isaka, akamwambia wewe utakuwa Ibrahimu, sio Abraham. Maana ya neno Ibrahim ni baba wa mataifa. Ibrahimu ni baba wa mataifa. Sisi sote ni wazao wa Ibrahim, sisi sote ni wana wa Ibrahim kwa njia ya imani, kwa njia ya imani, kwa njia ya imani. Piga kelele, kwa njia ya imani, kwa njia ya imani, kwa njia ya imani. Sisi ni wazao wa Ibrahim. Ibrahim ni baba yetu, tunajivuna kuitwa wana wa Ibrahim. Yakobo anasema katika kitabu cha Yakobo ule mlango wa 5, Yakobo ule mlango wa 5, neno la Bwana linatuambia hivi. Neno la Bwana linasema kwenye mlango wa 5 kitabu cha Yakobo na mstari wa 17 anasema hivi. Mstari wa 17 akasema hivi. Anasema Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Akaomba tena, mbingu ikatoa mvua, nayo nchi ikazaa matunda yake, matunda yake, matunda yake, matunda yake. Hey. Hey. Anasema Eliya alikuwa binadamu kama mimi. Elia alikuwa kama Konki, Elia alikuwa kama wewe. Hebu sema kama mimi. Elia alikuwa kama wewe, lakini alikuwa mtu wa imani. Mtu wa imani. Maandiko yanasema akaomba kwa bidii. Kuna wakati unaomba alafu sauti ile inakuja inakwambia hii ni ngumu. Sauti ya mashaka ndio inayong'oa yale maombi, ndio inavuruga vuruga ile mbegu ya maombi, ndio inavuruga vuruga ile saumu, ndio inavuruga vuruga yale maombi ya wiki nzima, yale maombi ya kufunga siku 21 uliofunga, yale maombi uliofunga siku 40, yale maombi uliofunga siku nzima mpaka jioni, alafu adui anakuja anaitwa mashaka, anavuruga, anakuambia hii ni ngumu katika vitu ambavyo haviwezekani hivi. Mungu hashughuliki na vitu vya namna hii. Anataka akushushie Mungu, na anataka amshushe Mungu chini, ainue matatizo juu, ili aiharibu imani yako, kwa sababu mharibifu anakuja hivyo, anakuja na kitu kinaitwa mashaka ili aibomoe imani yako. Mimi nasema imani ya mwenye sikio halibomoki, kwa maana kama Eliya alikuwa binadamu mwenye tabia moja na sisi, akasimama kwa imani, akaomba, akaunyamazisha anga. Nikasema nimekuzuia miaka 3.5 hakuna mvua, anga ikatii kwa sababu ya ile imani. Baadaye tena akaomba ikanyesha. Sisi tunaweza pia mambo yale magumu ambayo tunaambiwa hayawezekani, tunaambiwa hayo ndio yale yanayowezekana, hayo ndio yale yanayowezekana, hayo ndio yale yanayowezekana. Mtu mmoja akasema askari mmoja alifundisha kanisani kwangu zamani zamani sana kule kijijini kwetu, wakati nachunga kanisa kijijini. Baadaye alikuwa mtu mkubwa sana yule askari, akaja akawa balozi wa Tanzania nje ya nchi.
Lakini alikuwa rafiki yangu sana mpaka sasa. Hata wakati tunajenga Dodoma alituchangia shilingi, changa siku milioni 2, siku milioni 1, sikumbuki, lakini alituchangia. Rafiki yangu sana. Wakati alifundisha alisema hivi, na nikapenda lile neno. Akasema jaribu linapokuwa kubwa kubwa, anasema hilo jaribu kubwa ni jaribu rahisi, maana unaliona na ukubwa wake kuliko jaribu dogo. Na ni kweli majaribu madogo yameumiza watu kuliko majaribu makubwa. Watu waangukaje na majaribu makubwa? Majaribu makubwa yaangushi watu. Ukianguka na jaribu kubwa huna macho. Jaribu ni kubwa, si ndio unaona? Lile jaribu kubwa si ndio unaliona vizuri? Lile dogo hulioni, litakuangusha. Unalifanyia mzaa mzaa, unalifanyia mzaa mzaa, nyie vijana wa kiume mzaa mzaa, vijana wa kike mzaa mzaa, boom, naanguka. Lakini lile jaribu lililokomaa, anasema hata adui unavyomuona ni mkubwa, ni rahisi kumlenga kwa risasi. Akasema yule. Naishia kusema hivyo kunukuu maneno yake. Acha niseme, wakati unapoona jaribu ni kubwa, na wewe unahitaji kuinua imani yako. Imani ndogo tu, imani ndogo tu, imani ndogo tu. Nisikilize, ninapotaka kusema na wewe. Nataka kusema na wewe, nikuinue mahali fulani, nikupeleke mahali fulani. Hakujawahi watu wakaenda vitani na makombeo. Mnaelewa? Hakujawahi. Hata siku hii watu hawajawahi kubeba makombeo wanaenda vitani, hawajawahi, hakujawahi kutokea. Ni Daudi tu ndio aliyetoka na kombeo akakataa silaha za vita. Siku zote jeshi la Israeli hawajawahi kupigana na kombeo. Wewe umewahi kusoma hiyo? Haijawahi kutokea. Hata kivyo anasema hapana, mpekuzi wa maandiko anapenda sana kupekua. Haiwezekani hata siku moja ukaacha silaha unaenda na kombeo kuwinda tembo. Utaua tembo na kombeo? Huyo mtu Goliathi ni mkubwa mno, ana upana wa kutosha, anawabeba silaha, ana urefu wa kutosha, ni mkubwa na anasimama mbele ya Wafilisti. Kazi yake ni moja, kukipambazuka anatoka katika uwanja wa vita, alafu anatukana majeshi ya Israeli na kuyalaani. Ndivyo alivyofanya kwa muda mrefu. Kwa muda mrefu. Daudi alipopata nafasi, Daudi alikuwa mtu wa imani katika Mungu. Hebu sema imani katika Mungu. Sema imani katika Mungu. Daudi akatoka. Daudi alipopata nafasi, siku alipomwendea, alimwendea na jiwe. Maandiko yanasema mawe laini ya mtoni. Hiyo ndio inaogopesha kabisa. Unajua yale mawe laini ya mtoni, kwanza ni mepesi yale mawe, pili ni malaini, alafu sio kitu ya kusema unakwenda kuwa nayo mtu. Lakini unajua imani ikiinuliwa, sio ikuzwe. Sijakwambia kuza imani, nakwambia inua imani. Sijakwambia kuza imani. Maandiko yanasema imani ikiwa ndogo, mfano wa mbegu ya haradali, unaweza kuamuru mlima utoke mlimani uende baharini. Ninachotaka uinue imani. Imani yako usiweke chini, uweke imani juu kuliko adui, kuliko jaribu, kuliko shida unayoona, kuliko majaribu ulionayo, kuliko jambo lolote linalokusumbua. Goliathi anatamba sasa, anamwona kijana anakuja na akaenda, alafu anaenda Goliathi akamwangalia, akamwona kijana mdogo mzuri wa sura, alafu anakuja na kombeo na fimbo ya kuchunga mbuzi na kondoo. Goliathi anamwambia, unanijia na mkuki, unanijia na fimbo, unanijia na mkombeo. Akamlaani, akamwambia, nitagawanya nyama yako, nitawapa ndege. Akatamba, akakasirika. Goliathi, Daudi anamwambia Goliathi, anamwambia wewe unanijia na mfumo na mkuki na ngao, na mimi najua ya kwamba umetukana majeshi ya Mungu aliye hai, nami nakujilia kwa jina la Bwana wa majeshi ambaye umetukana majeshi yake, na leo utaondoa shingo lako. Daudi akageuka kuwa nabii juu ya vita. Si ugeuke uwe nabii juu ya mambo yako, si utabiri mema juu ya nafsi yako, si utabiri mema juu ya matatizo yako. Kwa nini utabiri mabaya? Kwa nini utabiri hofu? Tabiri mema. Sema majira ya Bwana yananijilia. Daudi akamwambia, leo naondoa shingo lako na mimi nitakuondolea kichwa, na ndipo mataifa watu watajua ya kwamba kuna Mungu katika Israeli. Akamsogelea, Akamsogelea, akatia jiwe katika komeo, akazungusha mkono wake akaachia. Maandiko yanasema katika muunganiko wa nguo, lile jiwe liliingia katika paji la uso wake kama kitu cha kubahatisha. Haikubahatishwa, imelenga. Tunalenga, hatubahatishi. Imani sio kubahatisha, imani ni kulenga, imani ni kupiga. Piga kwa imani. Lazima uinuke ukawe mtu mwenye nguvu ya uchumi. Kwa imani lazima uinuke ukawe mmiliki wa ndoa yako mwenyewe. Hauhitaji wanaume wengine kwenye ndoa yako. Unatosha kuwa mume kwenye ndoa yako, mke kwenye ndoa yako. Unatosha kuwa mume kwenye ndoa yako. Unatosha kuwa kijana wa kumsubiri Yesu uolewe kwa heshima. Kila jambo unaloona haliwezekani, majira ya kuwezekana ni haya. Inua imani yako. Bwana anakuja kwa furaha, naye atakuletea kicheko, maana yeye ni Bwana Mungu wako. Anasema kuomba kwake mwenye haki wafaa sana akiomba kwa bidii. Haleluya, haleluya. Daudi akamsogelea yule akampiga paji la uso. Maandiko yanasema alianguka hovyo hovyo, alianguka vibaya. Wale wanaobeba ngao wakakimbia, maana hakuna aliyeamini kama Goliathi anaweza anguka ikatokea hivyo. Hakuna anayeamini kama Goliathi, kama siku moja itokee Goliathi aanguke. Kila mmoja alikimbia, kila mmoja alikimbia, Goliathi akabaki peke yake. Mwangalie jirani yako, mwambie Goliathi alibaki peke yake. Mwambie matisho yako yatabaki yakiwa hayana nguvu. Goliathi alibaki akiwa amekufa. Mwambie jirani yako, Goliathi alibaki akiwa amekufa, alibaki akiwa peke yake. Mwambie matisho yako yatabaki yameanguka, yatabaki peke yake, na wewe utasimama juu yake. Daudi akakimbia akapanda juu ya mwili wa Goliathi, akachukua upanga wa Goliathi. Oh, haleluya! Oh, haleluya! Haleluya! Yes, hey! Daudi akapanda juu ya Goliathi, akachukua sime ya Goliathi. Upanga wa adui wako utakusaidia kummaliza yeye, wala uhitaji kutafuta upanga. Upanga aliobeba adui wako ndio upanga utakaokupa nguvu ya kumua. Daudi akapanda juu ya Goliathi, akachomoa ile sime ya Goliathi, akahalalisha shingo ya Goliathi, alafu akanyanyua kile kichwa. Wale Wafilisti walikimbia, haijapata kutokea. Daudi akarudi anaimba, ameua maelfu makumi elfu, ameua kwa nguvu kubwa, anarudi na jeuri. Si utembee na jeuri, wala utembee na hofu, tembea na jeuri. Yesu yuko upande wako, mambo yako yatabadilika, Bwana atakupigania. Piga kelele, sema amina. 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 Mambo yakabadilika kwa Wafilisti. Wafilisti hawakurudi kama juzi na jana. Leo wamerudi, wamekimbia, shujaa amekufa, wakaingia katika mashimo. Daudi akakaa katika nchi. Dada, kaka, utasimama juu ya nchi ukiwa huna matisho, ukiwa huna hofu. Inua imani yako, yaliyoshindikana yanawezekana. Ondoka kwenye mashaka, Bwana ana nguvu juu yako, naye atakubeba. Inua imani yako, inua imani yako. Usiishi kwa mashaka, usiishi kwa matishio na mateso. Eliya aliomba kwa bidii, aliomba kwa bidii kama binadamu mwingine, lakini aliomba kwa bidii. Mathayo 17 mstari ule wa 20 na 21 anasema, Yesu akawaambia, sababu ya upungufu wa imani yenu, kwa maana amin nawaambia, ikiwa na imani kiasi cha punde haradali, tawaambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, na utaondoka, wala halitakuwako neno. Nilitaka niwapatie hili, nilitaka niwapatie hili, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu. Amen. Ili nimelipenda sana, nalirudia, nalirudia, afu nitamalizia kabisa baadaye. Kuna wakati Na wakati unapitia mahali fulani, na wakati unapitia mahali fulani, sisi tunafanya vitu vidhaifu. Unajua hata katika hali ya kawaida, wanasema mtu kama anakuomba samaki mpe nyavu. Ukimpa nyavu umemsaidia atavua. Atafanyaje? Sawa, kila siku anakuomba kitoweo, kesho kitoweo, kesho kitoweo, kesho kitoweo, kesho kitoweo. Atakusumbua. Usikubali kuwa momba momba kitoweo. Chukua nyavu kavue. Nikufundishe kitu. Ingia kwenye maombi. Mwambie Mungu, nifundishe kuomba na nipe kiwango cha juu cha imani. Usihangaike na vitu vingi. Sisi tunahangaika na vitu vingi, na sehemu kubwa ya maombi yetu imejaa malalamiko na kulaumu. Bwana, mambo yangu hayaendi. Bwana, umeniacha. Bwana, Bwana uko wapi? Unakaa kwenye milima gani? Hiyo ndio kitu shetani atakufuatilia kwa sababu ya maneno yako. Kumbe wewe mwenyewe Mungu humjui, unamtafuta kwenye milima. Anza kuomba, funga. Hata kama unafunga siku 10, siku 3, siku ngapi, mwambie Mungu, nifundishe kuomba, nipe kiwango cha juu cha imani cha kupokea mahitaji yangu na kuwasaidia wengine. Mambo mawili, cha kupokea mahitaji yangu na kuwasaidia wengine. Maana imani sio kitu chako peke yako. Tunataka na majirani wafaidi imani yako. Tunataka ulimwengu unaokuzunguka ufaidi imani yako. Kwa sababu unajua wakati mwingine tunakaa katika hali ya kuomba malalamiko mengi, alafu tunakutana, hatukutani na watu muhimu. Hiyo ndio balaa nyingine. Hapa mimi nimefundisha sana. Unakutana na mtu ambaye kazi yake ni kuvunja watu moyo. Unakutana naye anakuambia, bwana, nimepitia changamoto sasa hivi, mwanaume nyumbani hali sijui anakula wapi, tulichogombana ni kidogo, amezira tangu mwaka jana, mimi nimevumilia, sasa mimi naondoka. Anakuambia, hey, watu walishaondoka, wewe bado upo. Huyo ni mtu wa kutembea naye, kikaragosi huyu. Unamwona wewe kusaidia huyu aliyevunja nao ona kwake imevunjika, anataka wote mvunje. Biblia inasema sisi hatuko miongoni mwa hao wasitao, bali tuko miongoni mwa hao wenye imani ya kutuokoa roho zetu. Angalia anachokwambia, tafuta mtu sahihi, shujaa, ambaye imani yake itakubeba na wewe. Anza kuomba Mungu akupe imani. Mwambie Mungu, nifundishe kuomba na unipe imani ya viwango vya kuniokoa katika majaribu na kuwaokoa na wengine. Omba kwa muda mrefu, tulia katika kuomba, kiwango chako cha maombi kitapanda. Maombi yakiongezeka, kina cha maombi, kina cha imani kinapanda. Kwa sababu kina cha maombi na kina cha imani kinakaa pamoja. Imani, maombi ikishuka, imani inashuka. Kwa hivyo unapoingia kuomba, kufunga, mwambie Bwana, unajua useme nimefunga. Mwambie Bwana, nifundishe kuomba na kufunga na unipe imani cha kiwango cha juu kushinda haya na kuwasaidia wengine. Omba hivyo kwa muda mrefu. Siku zile nilipokuwa naanza huduma, niliona ugumu, nina wito. Na uweze kupata wito leo alafu ukawa na nguvu ya huduma leo. Siku zile, na ni miaka karibu 40, kama 40 hivi sasa imepita. Lakini nilikuwa na nikienda kuomba maombi napata kitu. Na mimi mwenyewe na mzigo, lakini maombi napata duchu. Yale maombi yalikuwa hayawezi kusaidia vitu vingine. Lakini nafanyaje? Na mimi ni mtumishi. Siku nyingine nikaingia kwenye mipango la milima, nikapata majaribu makubwa. Aliyekuwa msaidizi wangu akawa mbaya kwangu. Nikalazimika kuingia kwenye mapango kuanza kuomba. Ingia kwenye mapango. Nikaingia kuomba kwa muda wa masaa 72. Nilianza kidogo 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 kidogo. Naomba Mungu nifungue kuomba, Mungu nipe kufunga, Mungu nisaidie niweze kufunga, Mungu nisaidie niweze kufunga. Hilo ndio nikawa nalidai kuliko kitu chochote kwa Mungu. Kwa sababu kiwango cha imani inaenda na maombi. Nikaingia kwenye mapango masaa 72 bila kula bila kunywa. Nikamwomba Mungu anipe uwezo wa maombi na kuwahudumia wengine. Nilianza kuingia huduma kama miaka kadhaa hiyo iliyopita nilifanya huduma. Leo nina zaidi ya jimbo, ni zaidi ya mtu aliyetengeneza dini ya mfukoni.
Kwa sababu kazi ile niliyoifanya iliyozaliwa kutokana na yale maombi ni kubwa sana. Kutoka pale tukawa tunaletewa watu wa kila namna, tunaletewa watu wenye mapepo ya kila namna, wanafunguliwa. Imani yetu ikapanda, imani yangu ikapanda, nikaanza kufundisha wengine, kwa sababu waliletwa wenye shida wanataka msaada wangu, waliletwa wenye mapepo wanataka msaada wangu. Hujawahi kutana na mtu aliyebadilika? Hujawahi, hujawahi. Binadamu aliyebadilishwa, amegeuzwa, amekuwa msukule, amekuwa fisi. Mdomo huu wa mtu unaoona huu leo uko hapa, uko hapa. Hujawahi. Wala hajapiga shingo, lakini mdomo unakuja, mdomo peke yake unasimama mpaka hapa, unaletewa, unamwangalia, akiangalia macho yangu ananiambia usiniangalie, usiniangalie, kuna moto, kuna moto. Kiwango cha imani iko juu, kwa sababu maombi ninayoomba ni mengi. Sasa nikimwambia nyamaza, nyamaza, pepo linashika adabu. Mamlaka iliyo katika mwombaji inatembea na imani ni kubwa mno, kubwa mno. Yaani mapepo yanatii. Watu walifunguliwa, watu wa kila namna. Kulikuwa na dada mmoja akaletwa tumbo amefura, anakunywa ndoo tatu ya uji kwa siku, analetwa hapa, alafu anakuambia mimi na ulcers, nakunywa ndoo tatu ya uji kweli. Na ana miaka, mtoto yuko shule, mtoto sio maliza, mtoto karibu anaenda sekondari, yuko shule msingi darasa la ngapi sijui, amefungwa tumbo. Tulipokemea yale mapepo, anasema huyu tumemuingizia sindano, akataja vitu vilivyo kwenye mwili wa yule mama, asema hawezi kuzaa. Come on, imani ilikuwa juu, tukasema atazaa, tukayafukuza yale mashetani, yule mama akazaa, yule kijana amemaliza masomo yake ya juu. Yesu ni Bwana kwa watu wote wenye imani. Sihubiri imani inayofikiria mimi, sihubiri imani inayofikiria, nahubiri imani ambayo nimeishi, imani inayookoa, imani inayoweza kubadilisha maisha yako. Imani yako ni ya muhimu sana. Watu wengi wamekata tamaa, maana wamepungukiwa na maombi, imani ikaisha. Imani ikiisha, unarudi unakuwa binadamu wa kawaida, kwa sababu wewe ni mtumishi wa Mungu, kwako kuna neema unatembea naye. Lazima uombe kwenye kiwango kingine. Hebu anza kuomba Mungu akupe neema ya kuomba kuliko unavyoomba. Mungu akupe kiwango kingine cha imani. Dada, nikwambie, hauhitaji miaka miwili upate mume wala mwaka. Anza kuomba, anza kumuuliza Mungu. Hauhitaji kuolewa na yoyote ukasema yoyote atakayekuja mimi naondoka. Wewe sio mtu wa kupanda chochote. Unajua usafiri wako ni wa namna gani. Kama unaenda Dar es Salaam saa hizi unahitaji ndege, sio gari. Maana saa hizi ukipanda gari utafika Dar es Salaam saa ngapi? Tutalala njiani. Kama unasafiri na basi unatoka alfajiri hapa na mteja anaenda, ndio unaenda. Wewe unataka kwenda wapi? Arusha? Huwezi kwenda Arusha na baiskeli. Maisha yako hayahitaji chochote. Wewe ni wa kuolewa kwa heshima. Wewe ni wa kuolewa kwa heshima. Tena usiseme nina sura mbaya. Nataka nikwambie wewe uliye na sura mbaya, Bwana atakufidia na yule mwenye sura nzuri, maana Bwana ndio alikupa sura hiyo. Hiyo sura ulionayo inatosha kuolewa na mtu mwenye heshima, wala sio shagalabagla. Maisha yako yawe mikononi mwa Bwana. Bwana ana mahitaji yako. Bwana ana mahitaji yako. Bwana ana mahitaji yako. Na angalie, sio unasema naye tabasamu, nitaanza kutabasamu nitapata soko. Wewe una Bwana. Wewe unasimama katika soko la haki. Utaolewa kwa heshima na mwanaume mwenye heshima anayejielewa, na kijana utaoa msichana wa heshima anayejielewa. Lakini lazima utembee na Bwana, lazima utembee na Bwana, lazima utembee na Bwana, lazima utembee na Bwana, lazima utembee na Bwana. Haleluya, haleluya! Imani, piga kelele, sema amina. Piga kelele, sema amina. Wanasema mandazi hazitembei, mandazi hazitembei. Nataka nikuambie, anza Nataka nimiliki wateja. Bwana nipe maombi, nataka nimiliki wateja. Bwana nipe maombi, nataka nimiliki wateja. Bwana anajua haja ya moyo wako. Mwingine anasema sasa mimi natafuta kibarua. Mwandame Bwana, mwandame Bwana, lakini kwa imani. Omba kwa imani. Biblia inasema sio mashariki heshima inapotoka, wala magharibi heshima inapotoka. Kwa Bwana heshima hushuka. Bwana wa mianga, Bwana atakuheshimisha. Naishi katika ulimwengu huu ambao watu wengi wanauliza elimu yangu. Mpaka sasa watu waelewi. Sikiliza, mpaka sasa watu waelewi Konki amesoma shule gani, wapi, amesoma mpaka darasa la ngapi. Nikakuta story mahali fulani wanasumbuana, kuna jambo nilikomaa nayo, wakasema Konki ni hakimu, aliwahi kuwa hakimu huko Karatu, alikuwa hakimu wa mahakama ya wilaya ya Karatu. Wanahangaika, sijawahi kuwa hakimu, wanahangaika kutokana na ninavyosimama, ninavyobeba imani, ninavyofanya vitu vya kisomi, ninavyosimama mbele ya nchi. Mimi na uwezo hivi nilivyo. Nikiambiwa kesho unakwenda kuhutubia bunge, na inua mikono nasema asante Yesu, maana mimi nina jambo la kuwaambia. Mwanangu, wewe si mtu wa kawaida. Piga kelele, sema amina. Haleluya, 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 haleluya. Uwe na imani, Bwana atakushika mkono. Utatembea kwa nchi katika jeuri, kwa maana utakuwa katika uwepo wa Mungu. Tembea na Mungu, usihesabu hasara, usihesabu mashaka, usihesabu. Kuna vitu ambavyo mimi nimefanya katika imani, hata ulimwengu wakati mwingine napoongea na watu wanashindwa kuelewa, kwa sababu ni kuamini. Usipime imani. Namalizia, unashindwa kwa sababu unaanza kumchora Mungu, unachora tatizo, sio Mungu, unachora ile tatizo, alafu naliangalia, alafu kadiri kila siku unavyoliangalia linazidi kuwa kubwa. Niangalie, nisikilize. Kadiri unavyokiri ile tatizo linazidi kuwa kubwa, kadiri unavyoangalia linakuwa kubwa, linakuwa kubwa, linakuwa kubwa, mpaka Mungu anapotea. Unaona hiyo? Mpaka Mungu anapotea, mpaka Mungu anapotea. Lile tatizo linakuwa kubwa mpaka linajenga hofu, linajenga pressure, linajenga mauti, mpaka tunasikia umepata pressure, unasikia umekufa, kwa sababu umeona tatizo ni kubwa kuliko imani, kubwa kuliko Mungu, kubwa kuliko Mungu. Kila siku linakuwa, lishushe chini tatizo, lishushe chini. Kila siku mwangalie Mungu, alafu endelea kumjenga Mungu kwenye ubongo wako kuliko shida. Jenga imani, jenga uwezo wa Mungu kwenye ubongo wako, jenga neno la Bwana kwenye ubongo wako. Lile tatizo linafifia mpaka linakimbia, mpaka linakimbia, mpaka linakimbia. Nataka nikwambie, mpaka linakimbia. Kama unaliangalia, nilikuwa naongea juzi, nilikwambia hao walioingia maisha ya ushoga, wengine baadhi yao wameingia kwa sababu ni vijana wadogo, kaanza kucheza na hizo simu, wakawa wanayaona yale mambo kwenye simu, kila siku wanayarudia, wanayaangalia, kila siku wanarudia, na ikakolea kwenye bongo zao, zikadownload, wakaingia. Wengine wameshawishika kwa sababu ya matatizo, lakini kuna sehemu ya watu walioingia kwa sababu hayo ndio unayoangalia kila siku. Acha kuangalia vitu dhaifu, acha kuangalia matatizo na majaribu, mwangalie Bwana. Inua imani yako, inua kiwango cha imani, inua kiwango cha imani, inua kiwango cha imani, inua kiwango cha imani juu kabisa. Lile tatizo linaanza kufifia, mwisho wa siku ulione kabisa mpaka linapotea. Watu wakikuuliza unasema limepotea. Kiasi gani umeumizwa, haijalishi ni kiwango gani, lakini tuna nguvu. Tuna nguvu. Hebu funika macho yako, funika macho yako hivi. Kuna kitu kinakwenda kuendelea kwenye maisha yako. Wakati unadhani uko mwenyewe sana, Yesu Kristo anahuzunika.